Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Maimartha baada ya Maimartha bwana kuja na hii taarifa kuwa Niffer kampeleka Anko T polisi juu ya ile vita ambayo inaendelea kati yao, na Niffer amechukia kisa tu Anko T juzi hapa kuiponda perfume ambayo Niffer alizindua. Kwa hivyo Niffer kamind kampeleka Anko T polisi. Unaona bwana, kuna hiyo vita, kuna hiyo battle kati ya Niffer na Anko T, nadhani tunaijua. Sasa Niffer bwana, baada ya kuwa Anko T juzi hapa amemponda ile perfume ambayo alizindua, Niffer kamind kampeleka polisi. Maimartha bwana hapa amempigia Anko T, amempigia na Niffer kuzungumza nao. Tusikilize hapo.
Inasemekana Anko T amepelekwa polisi. Kisa ni ugomvi wa Niffer na Anko T wa kwenye mitandao ya kijamii. Na haijaishia hapo tu, Niffer ameenda kuposti Snapchat. Akielezea umati kwamba jamani, haya mambo inabidi yapitie njia hii hapa ndio tutaheshimiana. Angalia video juu hiyo kushoto. Ehe, Niffer akiwa kituo cha polisi. Anko T, mambo dia.
Poa, karibu.
Asante mpenzi. Mai hapa wa Mai TV. Anko T, leo inasemekana umepelekwa kituo cha polisi. Umeshinda huko karibu kutwa nzima ukijibu mashtaka.
Na nani?
Eh?
Na nani?
Na Niffer.
Usinitajie majina mimi watu siwajua, please Mike. Nipigie simu, nipigie simu za leo. Usinipigie simu za watu hata siwajua. Nipeleke polisi, ananipeleka polisi kwa kipi?
Sijui, mimi ndio maana nimepiga nikuulize.
Usinitajie mimi majina ya waendawazimu sasa hivi natafuta zangu hela sasa. Kwanza kunichanganyisha na watu hata siwajui. Mwanzo na mwisho. Ongea mimi na shoot.
Niffer, mbona upokei tena? Jamani, lengo la kumpigia Niffer nijue kwa nini amempeleka Anko T polisi. Kama ni kweli. Jamani. Japo inasema kisa ni malumbano yao ya kwenye mitandao. Huyu kakandia bidhaa ya huyu, huyu kakandia bidhaa ya huyu, basi hatari kweli kweli. Haya ndio mambo kwa ushahidi jamani. Jamani, kama ni kweli hasira gani hizo Niffer? Mimi siamini jamani. Niffer. Na jana umeuza perfume zako vizuri. Zimenunuliwa nyingi. Jamani, na leo mkamuungishe Niffer hizo perfume zake. Muende kwa Anko T mkamuungishe lip gloss. Na mawigi yake. Mkitoka hapo muende kwa Niffer mkamuungishe perfume.
Huyu anasema kuwa Niffer nao atakumeza dada Mai. Niffer kwa sasa atakumeza dada Mai. Kwa sababu kwamba Mai, unatoaga wapi namba wewe? Kwa sababu kwamba kumpeleka mtu polisi hayo ni mambo uchwara. Anasema kumbe maneno yote yale na kujiamini kote kule bado muoga anaenda polisi kushtaki kwa lipi kwanza? Kwa sababu kwamba jamani, bila kiki ya kitu biashara haziendi kabisa. Anasema pale mtu akitumia kitu ndio anaona ubora wake, anaendelea na matumizi. Sioni makasiriko sababu yake hapa. Huyu akaja akasema kwamba Damai, kwa nini upendi amani lakini? Kwa sababu kwamba maradhi sugu kama kansa, sukari, presha, moyo, mifupa, bawasiri, mauvimbe tena, tezi dume. Okay, matangazo. Huyu anasema kwamba Niffer yuko na yule bwana yake Samiri, labda ukweli. Huyu akaja akasema kweli majina mengine ya uendawazimu wewe mtu, kwamba kweli majina mengine ya uendawazimu wewe mtu anakatika kichwa, sijui maana gani huyo. Na huyu akaja akasema kwamba ushawahi kumuona Niffer anakandia biashara Anko T au mnaongea tu jamani? Sasa kwamba Niffer mjini ukimpeleka mtu polisi hupati ushindi, bali tunakuona mbugila. Umekuja mjini ndio maana unaogopa ya mjini. Unaanzaje kumpeleka mtu polisi? Huna shughuli za kufanya. Kama uwezi malumbano piga kimya. Au sifa ya Wahaya ni kukimbilia polisi? Aise, mdogo wangu Niffer umebugi big time. Step kwamba umebugi step cause hatuwezi, kwamba cause hatuwe, kwamba cause hutoweza shinda hiyo kesi maana hajakutaja jina. Na ndio kwanza utasababisha aendelee kukuburuza. Anasema wewe hujatumia akili kukimbilia polisi. Swali, utawapeleka wangapi polisi?
Huyu anasema kwamba hapa mimi ndo na kwamba mimi hapa ndo nampenda Anko T. Huyu akaja akasema kwamba nacho kupendea hicho dogo bado sana akuulize wewe enzi zako. Ila sijui kwa nini somo huyo mwali wako hakusikilizagi bichwa lake. Sijui likoje wakati pungasese lilikuwa linamfanya watu waende kununua kwenye Niffer brandi. Na mpeleke basi na Juma Lokole na mwenye sura 360, wanamzungumzia Diva. Huyu akaja akasema kwamba umempigia tena Niffer Maimartha. Akasema kwamba huyu ana roho ngumu mno. Huyu anasema kwamba ila Maimartha anaenjoy kutukanwa. Huyu anasema hawezi lala bila kutukanwa kabisa. Huyu hapa anasema kwamba Maimartha we ni mtukutu sana ise. Sasa kwamba bora maana huyu Anko T kazidi. Kwa sababu kwamba Mai kwa kichambo kile cha Niffer bado unampigia tena. Huyu anasema nimecheka mie du, huyu mama ni kiboko. Kwa sababu kwamba akomi jamani, mimi nachoka umbea kazi ngumu. Huyu anasema kwani Anko T alikuwa anataja mtu? Huyu akaja akasema ampeleke polisi, kwani Anko T alitaja jina la Niffer? Huyu akasema kwamba ila we dada bwana na matusi yale na leo bado umempigia. Huyu anasema kwamba kawekwe sero ya jinsia gani, kwamba kawekwa sero ya jinsia gani kwanza, hebu tuanzie hapo. Huyu akaja akasema Niffer ataoshwa mapema sana. Anko T hakuna sehemu amemtaja huyo dada abadan. Sasa aendelee kuendeshwa na miemko atadhalilika. Huyu akaja akasema kuwa huyo Anko T si wampige risasi. Huyu akaja akasema kuwa kwamba huyu mtaani kuna vitoto kwamba kuna vitoto vinambadilisha jina, kwamba kuna vitoto vitambadilisha jina mapema. Huyu akaja akasema Damai siku akikushika wewe huchomoi. Huyu akaja akasema ila Mai. Huyu akasema kwamba jana umeuza perfume zako vizuri, mama mnafiki huyu. Huyu akaja akasema Mai nisaidie namba ya ex wangu, najua hukosi, unajua huwezi kukosa, naomba unitumie.